Atakuja na mumeagree pesa, huku mwingine mwenye ako kule, utajipata sasa hata umejifanyia vituko, yeye anataka kuwatch hata kwa kamera live, nini, kwa imo unajifanyia masturbation, mambo kama hayo, akiangalia akiwatch, bora already ashaituma pesa juu huwezi mfanyia hivyo kama hajatuma pesa kwanza.
Na hii time unakumbuka kama hata uko na mtoto?
Kuna wengine wana risk. Eh?
Hata unakumbuka kama uko na mtoto kweli?
Hata sikumbuki, juu nilikuwa nafanya hiyo kazi bado natumia mama yangu do. Nafanya na hiyo kazi nafanya natuma pesa.
Okay, ehe, ehe.
Hivyo So ninafanya hii, natuma hizo picha, wananitumia Western Union, wana book, natafuta msichana mwingine, tunakaa kwa room fulani tuna act na yeye akiwatch mambo kama hayo, mpaka naye anajifurahisha na mwili wake, anajifanyia pia masturbation kwa simu tukiona kwa video. Yeah, mambo kama hayo.
Yaani ndio uchafu unakuwa kwa mitandao.
Anajifanyia mambo kama hayo, tunajifanyia wasichana wawili akiwatch naye anatutumia pesa Western Union, tunaenda kutoa. Nikaendelea kwa massage, nikaendelea kuingia deep hivyo, naenda kwa bar usiku pia, na ninaenda kwa bar kutafuta pia wanaume bado. Ikafika mahali tukapatana na wanaume wa Liberia, tukaanza kutengeneza fake money.
Ehe. Tena?
Tukaanza kutengeneza wash wash, hizi pesa za wash wash, katika hiyo tu biashara na kukon casino, mambo kama hayo. Na wananipigia deal, wanakuja na pesa fake, na wanajua casino haina mashini ya kupima pesa fake na original. So walikuwa wanakuja wanatutuma casino, tuna change pesa fake na original, tunapatiana fake, tunapewa pesa original Kenya money wa Cameroon. Nikakaa Nairobi, Nairobi ndio nikakaa, ndio niokoke, niliokokea katika process ya wokovu nilikuwa Nairobi. So ikawa siku moja imefika mahali sasa life ikaanza kwenda chini, hakuna client, mambo imeanza sijui, nikaanza kuharibikiwa na mambo hivyo. Nikajipata nimeingia kunywa chang'aa juu sina pesa, ninauza chupa za soda nipate pesa ya sigara, ninaenda Kariua huko Parklands na Jigeto, najipata na kunywa chang'aa. And 2019 nikawa siku moja nimekaa juu maisha yangu niliishi kwa guest house, sikuwahi kukodisha nyumba, ni rent, ni settle life.
All that time ulikuwa unakaa kwa
All that time nilikuwa nakaa kwa guest house nalipa, na ni lazima ningelala na mwanaume nipate pesa ya kulipa hiyo hoteli. Mombasa tu ndio tuliishi nyumba za kukodisha juu nyumba Mombasa nyumba ni saa zingine ni cheap. Na pia vile nilikuja Nairobi, sikutaka kwenda mbali na kama Githurai ama wapi, so nakaa within around Ya, ndio maana wanaume wengi wanakuja kutoka town, na wale wazungu wanaokupigia simu wanakutoa namba yako kwa internet, wanakuambia wako kwa hizo hoteli ziko within town ama Mombasa Road.
within the CBD.
So ungetaka kukaa mbali na town juu unachukua kauba hapo haraka unafika kwa hoteli yake mahali mzungu wako, unaenda unamlewesha, unafanya vituko, unampea bangi, mwingine hajawahi vuta bangi, upate time ya kuiba.
Mbali mbali, okay.
And
Unaiba nini do?
Unamwibia do. I remember one day hoteli ya kifahari pale Nairobi, nikavutisha mzungu bangi na nikamwibia pesa mingi sana sana. Vile nilimwibia nikampata amelala. Unajua huku tuna deal hata na madawa, unafanyia mtu vituko, ana black, analala, unamwibia kila kitu yenye ako nayo. Na mimi ningepatikana hata nilikuwa natandikwa nao, wananifanyia unyama, wananiita wanaume, wananipeleka kwao, wananitandika na mimi wananitumia vibaya, hawanilipi, wananiachanisha huko, hata sina pesa ya Uber. Na mimi ningeenda kwa mtu ni mwanaume, na mimi nakumbuka vile nimetendwa, na mimi nawatenda hivyo hivyo, ndio tulikuwa. So ikafika 2019 mwisho huko, one day nilikuwa naanza kuota ndoto mbaya. Ninaona ninapelekwa kwa shimo mrefu, ninaingia huko chini na hiyo shimo iko na giza. Usiku nimelala nateremshwa kwa shimo, hata sijui huoni mwisho ni wapi, kubwa mrefu nateremka. Nikaanza kuotanga ndoto mbaya. One day nikiwa nimeketi kwa hiyo hotel guest house, nikajipata nimetamka, Mungu, leo ukinipatia mwanaume client, nilikuwa naita client, alale na mimi, mimi nitanunua Bible.
Kai.
Hiyo ni 2019. Nilikuwa nimehuzunika mambo, nimeanza kukunywa chang'aa, nimetoka kwa hizo whisky wine, nimeenda mpaka chini, mambo imeharibika, nimeanza kunywa chang'aa, mambo kama hayo. Nikiwa nimekaa, Kakijana kakapiga simu, "Hey, umepotea." Nikamwambia kuja. Akakuja, nikamhost, nikalala naye mpaka usiku, mpaka asubuhi. Akaenda akaniachia zile doo aliniachia. Nikiwa kwa kitanda kitu ilikunikujia, na si ulia promise God utanunua Bible. So hiyo ndio wazo ilinikujia kwa hiyo pesa yenye nimepatiwa. Nikaamka asubuhi, sikukunywa hata maji, nikaenda River Road. Saa 2 ninangojea duka zifunguliwe. Nikauliza, mwenye duka alinipata nimesimama ninangojea, akaniuliza namwambia nataka Bible. The Bible ndio hii. Hii ndio hiyo Bible. Hiyo ndio hiyo Bible. Na hiyo hapo ndio hiyo Bible ilitoka hivyo. Nikakuja na hiyo Bible, sijui kusoma Bible, ikakuanga sasa pillow. Bado nilicontinue na hiyo 2019 tu na ukahaba tu. Ilikuanga pillow na ilalia ili nisiote tu ndoto mbaya. Ikafika siku moja nimeitwa na mzungu, nimemtoa kwa simu, akaniambia nimpate Westlands. Nikaenda Westlands kwa huyo mzungu. Na ninakumbuka hiyo ndio hiyo ilikuwa December, it was on, sorry, na January date 11. It was on Saturday, January 2019, 2020, January date 11. Nikaitwa na huyo mzungu ni 2020, nikaenda kwa hoteli yake, na ninakumbuka hiyo ndio nilifanya kama ninaenda, nilijichafua, nilimfanyia vituko, nilifanya mambo ambayo hayawezi kuongelewa kwa mahala hapa, siwezi hata kujatamka mambo mengine. Nilifanya dhambi, nilifanya uovu kama naenda kufa kesho. Nilifuta sigara ndani ili kama pakiti 5 na bangi na wine, na nikamalizana kumfanyia ile kazi nilikuwa namfanyia, akanipatia pesa. Vile alinipatia pesa, nikarudi River Road kwa hoteli yenye nilikuwa nakaa. Nikabadilisha mavazi, nikaita Uber, nikabadilisha mavazi tena, nikavaa tena, nikaenda kwa bar iko na huko side za Lang'ata, mahali nilikuwa nasikiza reggae nikikula miraa. Nikarudi kwa bar, kurudi kwa bar nikakunywa ile pesa yule mzungu amenipatia yote, nikakunywa kila kitu, nikakunywa. Alafu nilikuwa na ile mambo na nikiwa na pesa mimi sitaki hata mambo ya wanaume, juu ilikuwa imefika mimi sina feelings na wanaume, juu ilikuwa nimejizoesha mimi
Hii masturbation hii.
ya juu ile video nilikuwa nafanya nao wazungu nikiwatumia, nilikuwa nimezoea masturbation juu nilikuwa nawafurahisha hizo kwa simu, nafanya hizo mambo nikiwatumia. So hiyo ilikuwa nimeniingia, hiyo masturbation ilikuwa imeniingia, ama anataka msichana mwingine naita, natafuta msichana mwingine, tunafanya lesbian, mambo kama hayo. Sasa mimi sikuwa na ile nina feel mwanaume yote.
Aiya.
Mwanaume ningeenda naye ni juu ya pesa. So lazima ningejifanyia masturbation mwenyewe ili nijifurahishe mimi mwenyewe, ama nitumie kuna nini toys za plastic. So hiyo siku nikatoka kwa huyo mzungu Parklands nikaenda kwa bar, na kama hiyo the same week nilikuwa na save pesa kwa account, nilikuwa nimesave tu pesa. Zile pesa nilipatana na rafiki yangu tena ametoka Mombasa, wenye tulikuwa tunakaa na wao Malindi, akakuja tukaenda park Westlands, kuna mbaa ziko huko juu tulikuwa tunaenda hizi mbaa za high class hizi kubwa kubwa ndio tupate pesa. Tulikuwa tunasema spend pesa upate pesa, pesa ndio zinatafuta pesa. So nikakumbuka nilitoa pesa yote nilikuwa nayo kwa account hiyo night, nikazitumia zote, nikazikunywa zote, nikabaki kwa account zilikuwa kama 60K zenye nimeanza zote.
Sasa ni do kama ngapi hivi? Uka withdraw kila kitu.
The night moja ndio nilikunywa wine, nilikuwa na swap hivi, zote zikaisha. Na hiyo yenye mzungu amenipatia nazo, nikaenda nazo kwa bar nikakunywa, zikaisha, zikaisha zote, sina anything, zikaisha kabisa, zikaisha. Sasa mimi nikaita Uber wakati wa kurudi hiyo sasa Saturday usiku, Sunday morning hiyo kwa bar, nimetoka kwa mzungu nimejibadilisha, nikaenda kwa club the same same hiyo date 11 2020 on January. So vile tulienda kwa bar, nikarudi tena nimekunywa kila kitu, sina doo. So wakati nilirudi sasa kwa hiyo hoteli ninalala River Road, nimekunywa, nimevaa nguo hot pant, nimerudi kwa hiyo hoteli niko mchafu na nimelewa ile ya kabisa juu zile wine nimekunywa kule, nilikunywa wine mingi sana. Nikaenda kwa bar nikaanza kunywa ma cocktail, pombe mix imechanganyiwa hii cocktail hizo za vile. Nikarudi kwa hiyo nyumba, ni kumbe kuna mwanaume alinipeleka mpaka mahali kwa hoteli na nakaa, sijui tumetoka kwa Uber. Nikajipata Sunday day 12 nimelala kwa ile hoteli pale, nimelala nimejikojolea, nililewa nimejikojolea.
Sijui mbele wala nyuma, nikuamka nimestuka, napata mwanaume amelala kando yangu, yeye amevaa nguo zake ako sawa, mi nimevaa tu nguo zangu hot pant, lakini nimejikojolea kabisa. Nikampiga kofi, nikamuuliza, "We ni nani? Ulikuja na nani hapa?" Ananiambia, "Si mimi nilikuleta mkibishana na mtu wa taksi, sijui nini nini, si mimi ndio nimekuleta hapa." Naye ako zile ati yeye ako na stimu, aelewe nini iliendelea, lakini anakumbuka yeye ndiye alinitoa kwa taksi tukikorofishana. Namwambia, "Ulitoana na mimi wapi?" Eti hapo kwa taksi ndio nikakuleta. Yeye vile tulalala naye, hata yeye hakuna mtu alifanya kitu na mwingine. Nikajipata tu niko na hot pant vile tu nilikuwa kwa baa na nimekojoa kwa hiyo kitanda na yeye amelala hapa. Nikamuuliza, "Ulikuja aje hapa?" Haya, nikaingia kwa ile bag yangu, simu iko wapi? Nikamuuliza simu yangu ilienda wapi? Simu ilikuwa imepotea, so it's like God alipoteza simu. Sasa simu sioni simu. Jamaa anamuuliza simu ilienda wapi, anasema hajui hata yeye, sijui kuna chokora walikuwa wamekuzunguka hapo, sijui nini nini, kama si mimi hata chokora wangekulala na wewe hapo. Haya, simu sioni, sina hata ndururu. Hey, nitaanza wapi? Na unafaa kulipa hoteli na unakaa kwa hoteli ya wenyewe, unalipa kila siku 1200. He, simu sina. Sasa ni kama nikaanza kufeel ai, sasa hii life kuisha. Juu mimi nilikuwa najua ni simu ndio inafanya maisha yangu ana survive juu ya kufanya kazi kwa internet. Simu ndio inaniletea pesa. Na hapa kumbuka, kama ningekuwa na pesa hapo hapo ningeenda kununua simu ingine mpya. Sasa kila kitu hapo sina do hata ya kuanza, hata ya kulipa hoteli sina, yote anything, yani kitu yote tu imepotea, pesa nimekunywa zote, simu sina. Hey, ule jamaa nikamfukuza akaenda. Nikaamka nikaoga, sina simu. Ni vile niliamka nikaenda Parklands, nikaingia kwa Kipande Road kwa msichana mwingine bado tulikuwa tunafanya na hizo kazi. Nikamwambia Doreen, hebu nigooglie ni wapi watu juu nilikuwa nasikianga lakini sijui. Mtu ukijinyima kukula life yako inabadilika, maisha yako yatabadilika kabisa ukikosa kukula food. Nikaambia huyu msichana ako Kipande Road Parklands, hebu Google ni wapi watu wana fast wanafunga Kenya. Haya, huyo rafiki yangu akaingia akaangalia. Sasa akasema yeye aliona tukiongea ni kama aliona Evans Gate, lakini aliona Nakuru ni mbali. Na ni ku Google tu, tuli Google juu nilisikia mtu ukifunga maisha itabadilika. Tukaona moja iko Westlands na huko zaidi za Westgate. Tukachukua zile details zao tukawapigia simu. Kuwapigia simu tukauliza, huko kwenu mtu na tunaona ni place ya kufunga. Akasema hivyo hivyo akuje, kuna mwenye anataka kuja, akuje tu na nguo zake. Kumbe kwa ile hot pant nilikuwa nimevaa yenye nilikuwa nimekojolea, kuna pesa ilikuwa imebaki kama 400. Ile 400 ndio nilichukua nayo Uber, nikaita mwenye alikuwa ananibeba taxi wangu, akanipeleka kwa hiyo place ya maombi hiyo ya fasting. Nikamwambia huyu msichana, ni mimi tumekupigia simu, tumetoa namba yenu kwa internet, tumepiga. Akasema, "Oh, karibu sana." Nilikuwa nimeenda sina nguo, hata unauliza si una nguo zeti, si nguo hauna eti nguo eti ya kwenda maombi ama nini, ni ile tu nguo uko nayo, nilikuwa kataiti kamoja nilikuwa nimebeba tu. Tukaenda kwa hiyo nyumba, nikufika kwa ule msichana nikamwambia ni mimi nimekuja. Akasema karibu sana, lakini hakusema pale tukiongea na simu kuna lipishangwa juu sikuwa na do. Hata hiyo ya taksi ni kujipata tu, nimeipata kwa simu. Kumbe God alikuwa anataka niende ananiconnect na huyo msichana. Vile nilienda kwa huyo msichana nikamweleza sasa life yangu hivyo hivyo. I can tell you nililala, nilikuwa na hiyo Bible tu ndio nilikuwa nimebeba na kanguo kamoja. Nililala, akanipatia huyo msichana, nikamwambia maisha yangu vile nimeishi nini hivyo mambo kama hayo, tukaongea. Akanipatia place ya kulala. Hiyo place ya kulala hakukuwa na watu hiyo time kwa hiyo place. Ni hapo ndani kuna table kubwa. Nililala, hii Bible ndio ilikuwa pillow. Nililala kwa meza yenyewe. Nililala na hii ndio ilikuwa pillow, hii Bible. Lakini niko na kilio ndani yangu, najihurumia, nalia. Plus huku nasikia worship. Sasa sisikii mambo ya, nilikuwa napenda nyimbo za dunia, sisikii nyimbo za dunia, naanza kusikia worship ndani yangu. Nasikia tu worship hivyo. Nikalala mpaka asubuhi, nimelalia hiyo pillow na nilikuwa nalala tu kugeuka. Hakuna kitu ya kujifunika, hakunipea kitu ya kujifunika, ni kwa meza tu. Asubuhi ikafika, akaniita akaniambia, so wenyewe wasikupate huku mambo kama hayo. Nikamwambia sasa nitafanya vipi? Nilikuwa na wig human hair.
Nikamwambia nitakuachia hii nywele juu ni expire na simu, na not simu, sikuwa na simu, ID yangu. Mimi nikienda kwanza aliniambia kuna mahali najuanga na nishaenda kitambo, kunaitangwa Heaven's Gate Prayer Mountain. Nikasema okay. Hapo sasa. Nikamwambia basi utabaki na hii simu na not phone, sorry, ID na hii nywele nitoe nikupatie na unipee pesa ya kufika huko Heaven's Gate. Mimi nikirudi, nikitoka tu kwa siku tatu, juu nilikuwa najua nikikuja Heaven's Gate nijinyime, sisemi kuomba ama kujuana na Yesu, juu mimi sikuwa najua mambo kama hayo. Nilikuwa najiambia nikikaa siku tatu tu nijinyime kukula, nikirudi kwa ukahaba wanaume watanipenda.
We.
So
Atiriri, unakuja kwa mlima ndivyo uombewe ama ujinyime?
Nijinyime kukula nikirudi huko.
Kumbe hata ukuji kuokoka.
Nilikuwa nakuja nijinyime kukula, so nikirudi kwa hiyo biashara itakuwa na impact. So vile
Aiya.
akanipatia pesa, akaniambia hata achukue ID yangu. Ni kama God tu alikuwa amemprepare tu na Heaven's Gate.
Ndivyo kuconnect tu
Hakuchukua ID, akanipatia 1000, akanipeleka, akaniandikia jina Heaven's Gate, akanipeleka mahali nitapandia gari, akanionyesha, nikaenda nikapanda gari. Na nikiwa ninakuja tu nasikia kujihurumia, ndere nikafika hapo kwa stage ya Heaven's Gate, nikapanda Heaven's Gate. So kukuja kwangu Heaven's Gate nilikuwa nakuja nikae for 3 days nikose kukula, nikirudi huko duniani mambo ikuende sawa sawa juu already nimetoka kujinyima kukula. Na kitu ilifanya so niende Heaven's Gate juu sina simu, maisha imeisha, sina simu ndio na inafanya napata client na sina pesa. Juu kumbuka ningekuwa na simu ningeendelea na kazi zangu nipate do, na ningekuwa na do hapo hapo ningenunua simu niingie kwa kazi. So singe hata singe ya, singe, hata singekuwa na shughuli ya kutafuta Mungu juu nilikuwa najua simu yangu ndio maisha yangu.
So lazima Mungu angeondoa hiyo simu.
Ungeniondolea simu, umeniondolea kila kitu. Nikakaa hizo 3 days sijui kuomba, nitaomba nini? Watu wanaenda kwa chapel, nasikia wananipigia makelele, natoka nje. Nikakaa hizo 3 days zikaisha. Kulikuwa na matron, nashukuru Mungu hata yeye alinishikilia sana. So on Thursday ilikuwa nitoke, nimekuja Monday date 13 2020, date 14 na 15. So nafaa kutoka Thursday. Thursday sijui nitaenda wapi, sina hata fare, sina hata simu, nitaanzia life wapi? Mtumishi wa Mungu Apostle akakuja hiyo siku Thursday mlimani, ndio ilikuwa siku yangu ya nitoke huko mlimani. Nikasikia akiomba akasema hautarudi kwa ukahaba tena, hautarudi kuvuta sigara tena. Akasema hivyo. Nikasema nani amemwambia mai mambo? Nikaanza kustuka. Nikasema on Friday nikaconnectiwa na mfanyikazi mmoja, nilikuwa nimeibia mzungu charger Nairobi, charger mrefu sana ya laptop. So hiyo charger nilikuwa nimekuja nao Heaven's Gate. Na hiyo charger mfanyikazi mmoja nikamwambia wewe nipatie fare 500 tu nilikuwa nifike Nairobi. Juu nilikuwa nikifika Nairobi mambo itakuwa sawa. Juu nimejinyima kukula siku tatu.
Tatu.
Lakini huku mtumishi ametoka kusema hautarudi tena kwa sigara na kwa ukahaba tena.
Kwa ukahaba.
Akiomba tu akatamka hayo maneno. Nikamwambia huyu mama achukue hii charger anipatie do nirudi Nairobi. Ai, huyu mama akasikia pana, akaenda kwa Pastor Isaac, kwa ofisi ya Pastor Isaac. Huyu msichana tumekuwa naye, amekuwa kwa room zangu na tunamwachilia, anaenda wapi? Yaani God alikuwa ameprepare kila mtu na part yake. Huyu mama akanifikisha kwa Pastor Isaac. Kwanza nika receive Jesus. Nikamwambia Pastor Isaac, oh, nakuanga, okay, akaniuliza, aha, mambo kama hayo. Akaniombea kwanza hombi ya toba.
Toba.
Hiyo ni siku ya tano.
Siku ya nne.
Hiyo ni siku ya tano. Na akaita matron. Vile halita matron akamwambia niruhusu tu niwache nikae mlimani tu. Pastor Isaac kwanza aliniuliza ungependa kuendelea na maombi? Ni mimi sijui kuomba, nikasema ni sawa. Actually nashukuru Pastor Isaac sana, hata yeye amenishikilia sana na huyo Miriam patron walinishikilia sana sana sana. Pastor Isaac akasema niendelee kukaa mlimani. Sijui, sijawahi funga in my life, sijawahi kujinyima chakula. Nilijipata nimekaa for 28 days mlimani. Sikuli na sijui kuomba, sikuli na sijui kuomba. Mama mmoja akakuja, Sasa hiyo kukaa hapo mlimani, kumbe deliverance inaendelea na sijui. Mi sijawahi kuwekelewa mikono eti natolewa mapepo ama nini. Kukaa tu mahala pale.
You are being delivered.
Yeah, mi nakaa pale ninapata hata wadudu wanatolewa kwa masikio. Uchafu, naona nimelala naota wadudu wanatolewa, ninaona ninazaa vitu chafu, vindovu vichafu, vitu vibaya vibaya zinanitoka tu. Nikakaa hizo 28 days. Wakati nilikaa 28 days, mama akakuja akasema mimi nachukuanga wasichana kama hawa, naenda nakaa na wao nawafundisha. Ni vile nilikaa huko tena, nikakaa kwa huo Nairobi tena huko one week, kwa huo mahali nilipelekwa nikaambiwa ni counseling. Vile nilikaa one week ndio nikapigia Miriam simu, Matron akasema, akaongea na mam Reverend Naomi akasema nitumiwe fare nirudi back to the mountain.
Ukarudi mlima.
Thank God. Vile nilirudi tena mlimani nikajipata nimekaa tena 30 days na nimekaa break out hapo kukula one week. Sasa unaona yani hiyo kuokoka iliandamana na fasting. Ni, na unaona God alileta katika mlima, si kupelekwa kwa pastors huko nje. Niletwa mlimani nikakaa 28 days.
A deal na wewe.
Tena wakati nimepata ka break ka one week kwenda huko Nairobi, nikakaa tena 30 days, nikarudi mlimani tena nikakaa for 30 days. Sikuli, si ile unaenda unakula one meal. Juu sina mahali pengine pa kwenda, nimerudi tu nikakaa for 30 days. Hiyo 30 days niko kwa room but nasema mimi narudi na time najipaki nataka kurudi zangu Nairobi, napata usingizi usio ya kawaida, siku inaisha, ninaendelea kukaa pale mlimani hivyo hivyo, nikaendelea hivyo. 2021 nikajipata nimekaa nikaingia nikatafutiwa kazi kidogo hapo chini Heavens Gate ya maua hivyo hivyo, nikakondishiwa nyumba, nikakaa mahala pale. 2021 nikarudi tena kukaa Heavens Gate. Sasa sina nyumba, sina anything. Nikaambiwa na wakubwa hapo nifungue nikule. Sikutaka kufungua juu ilifika mahali sitaki kukula, sikuli, ni maji na chai pale. Sasa hapo hiyo fasting muda mrefu ndio nilitake transformation, ninapata kitu Mungu alinibadilisha mostly ni mavazi, nikajipata yani na kusoma Bible, nikajipata ninasoma Bible, ningeomba 7 hours non stop bila kuketi, bila kufunga mdomo, na hapo sijajazwa hata kuongea in tongues.
Hey, we, atiriri. The power of transformation. Na vile ambavyo dada yetu Caroline alikuwa ameingia katika uchafu, maanake huu ulikuwa ni uchafu. Vivyo hivyo ndivyo Mungu alimshughulikia. Kwanza Mungu akaondoa hiyo simu yenye alikuwa na depend on. Na after that akaelekezwa, akashikanishwa na msichana huko Nairobi, ndivyo huyo msichana ataje Heavens Gate. She found her way there. Na huko ndiko Mungu akadeal kuondoa misingi, mtu akale akaondolewa. Na sasa here she is akisema kwa kweli kuna Mungu ambaye hubadilisha mambo. Na all this ilianza pale kwa rejection yenye ilienda ikifungua milango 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 mpaka akajipata that deep. But today she is free indeed. Why? Because now she has her true identity in Christ Jesus. Tutamtafuta tumlete Raushwa, manake sasa Kamiti is my name.